Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Trend TV? Bana, tuko na brother hapa ambapo of course hivi karibuni pamekuwepo na sakata ambalo limekuwa likihusishwa na nchi ya Zimbabwe juu ya biashara ya kuuza vidole vya binadamu, na of course limekuwa limetamba sana huko mitandaoni na vitu kama hizo, watu wamekuwa wakilipamba sana na wanasema kwamba kidole kimoja kikubwa, kidole gumba ni sawa sawa na milioni 92 za Kitanzania. Kwa hivyo watu wakaona fursa, wengine wakaenda huko waliokuwepo Zimbabwe na wengine, lakini huyu ndo Mtanzania ambaye pia naye aliweza kwenda huko na kuweza kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo kuna mengi alimkuta huko, na yeye pia ameweza kukata hicho kidole, lakini pesa alizokuwa nazo akakutana na changamoto baada ya kukata hicho kidole na vitu vingi sana ameweza kuzungumza hapa. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunapiga naye story aweze kutuambia ni kipi ambacho kiliweza kumkuta huko nchini Zimbabwe na alipatapata vipi safari hiyo, safari ilikuwa na nini na ilikuwaje kuwaje, na huko alikutana na visa gani ama alikutana na vitu gani huko nchini Zimbabwe. Tupo naye hapa na tunaongea naye kuhusiana na vitu vyote hivyo. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Bana, wewe ni moja kati ya watu ambao pia wameenda huko na umetuambia ulikata kabisa na kidole kama ambavyo tunaona hapo na kidonda kikubwa sana. Kwanza pole.
Asante sana.
Kwanza idea yani uliona wapi hii fursa kwanza, yani mara kwa kwanza kuona ilikuwa ni wapi?
Mara ya kwanza nilikuwa naona kwenye mitandao kwamba kuna fursa kama hiyo kwamba ukikata kidole unapata pesa. Na kwa ugumu wangu wa maisha ambayo nilikuwa naishi, pesa ambayo nilikuwa naipata naona kabisa haikizi mahitaji yangu. Kwa hiyo nikawa nimeshawishika na issue hii hapa hii. Kwa hiyo mimi nikaona ni deal yani. Ikanibidi nifanye hivyo, yani kutoka huku na kwenda kutafuta hiyo issue yani ili nikate nipate hizo pesa.
Safari yako ya kutoka Tanzania mpaka kwenda Zimbabwe ilikuwaje kuwaje? Ni kwamba tu ulitokea Tanzania tu moja kwa moja kwa ajili ya hiyo issue ama ulikuwa kuna nani nani zingine zozote?
Maana ilikuwa rahisi kwa kwenda ni kwamba kutoka kwa pesa ambayo nitafute pesa mimi ya nauli mpaka kufika kule. Ila pia kwa upande fulani ilikuwa rahisi, maana mimi ni tani boy. Yaani wenyewe anaitaga utingo, yani mtu wa kushoto kwenye maskeni ya kwendaga Zambia, yani sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndo nikatumia fursa hiyo. Siku ambayo dereva wangu alivyoniambia kwamba inabidi tutoke twende Zimbabwe, nikawa ndo fursa. Kwa sababu nilikuwa na pesa kidogo ambayo nilikuwa naimake ili kutimiza lengo langu kwamba kupata nauli. Kwa kuona issue ile pale kwamba nishapata fursa ya usafiri wa vile, kwa hiyo nikanibidi kwamba nitoke na dereva wangu, kafunga safari mpaka kule. Kufika kule mimi kanibidi nimtoroke sasa. Kamtoroka dereva wangu. Kamtoroka bila kumwaga na simu nimeizima. Kwenda moja kwa moja kuulizia kwamba hiyo issue inapatikana wapi. Kweli nikatafuta, haikuwa rahisi. Mpaka nikapata hiyo sehemu, watu wakanielekeza, nikaa nimefika. Nikaa nimekutana nao. Nikaa nimeongea nao pale vizuri, wakaniambia kweli hiyo issue ipo na watu wanakata vidole na pesa yako unapewa vizuri tu. Kweli nikamwambia basi kama ndio hivyo mimi nataka nikate kidole zaidi ya kimoja, maana nilikuwa nataka pesa nimiliki.
Kumbe wewe ni yako ulitaka kukata zaidi ya kimoja, na wanachukua tu kidole chochote ama ni hicho gumba tu na vidole vingine?
Yaani wanachukua gumba na vidole vidogo, cha mwisho yani, cha gumba cha kwanza na cha mwisho. Ila mimi niliambiwa nikate gumba. Kwamba kata gumba nikate na cha mwisho cha mgongo wa kushoto hiyo.
Unataka kupiga mguu mmoja tu wa kushoto ama ilikuwa yote?
Na mimi nataka nipige vidole viwili tu kwamba mguu wa kushoto huo ni cha mwisho na cha kwanza, gumba na cha mwisho kidogo kile.
Na hao watu sasa ambao wewe ulikutana nao ni kwamba biashara yao wana ofisi kabisa huko, unaenda pale labda kiofisi kabisa, mnafanya mazungumzo, makubaliano, maana nini, labda kuna mikataba mnasaini pale, ikitokea labda wamekukata vibaya au umeumia sana, inakuwa jama ni unakata unapewa hela yako keshi, utaratibu wao ukoje?
Yaani kule jinsi unavyotaka wewe. Na kwa sababu mimi nilivyoelekezwa kuna watu ambao nilipewa namba zao ambao ilibidi nikutane nao. Nikakutana nao wale watu, kwa hiyo nikawa nimeongea nao tu sehemu ni kwamba nimekutana nao nimeongea nao. Wakaniambia basi kama upo tayari, maana wakupeleke kule kama huna utayari. Wanaongea na wewe kwanza vizuri, mkishakubaliana ndo nakupeleka sehemu husika. Mimi nilipelekwa kuna jumba, yani kuna sehemu kuna fence kubwa.
Kuna nyumba hiyo nilipelekwa humo ndani. Kufika mule sana kuna watu ambao yaani kuna watu special ambao wanakata sasa hivyo vidole. Wao huwaga wanavaa mask. Yaani unaokutana naye ni mwingine, anakukata kidole ni mtu mwingine. Kwamba yule humuone kabisa.
Anavaa maski yani usoni umuone.
Yaani hao wanakupokea kazi yako kupokea na kukufikisha tu pale afu wao waoni tena.
Ni zile maski hizi za kujikinga na virusi vya corona au zile maski tu za kabisa za kujificha sura kabisa, yani za ujambazi?
Yaani mask ambazo wanaonekana macho tu. Yaani za kujificha sura nzima kwamba humuoni kipindi anakukata. Na unakubaliana nao kwamba ukitaka kuingizia kwenye akaunti ni wewe, kama ukitaka keshi ni wewe.
Yaani wao pesa sio tatizo, pesa ipo.
Yaani pesa ni wanayo.
Wao shida zao ni vidole.
Ni vidole tu. Na ukitaka gari, kuna gari pia, ukitaka gari unapewa funguo, kadi nini unapewa gari yako. Mimi waliniambia nichague sasa kupewa range au kupewa pesa. Mimi nilichagua pesa na nilichagua kabisa wanipe keshi nirudi zangu Tanzania.
Wewe ukachagua nini? Kwa sababu uliona pale sio nyumbani, kwa hata ukiwa na gari pale haisaidii kitu.
Yaani isaidii kitu chochote, na mimi nilifuata ni pesa sio gari. Kwamba nikiwa na pesa ningetaka gari nitanunua kwa wakati wake. Kweli basi wakanichukua wale watu wakaniingiza kwenye chumba cha kukata vidole. I say muda ambao wanaanza kunikata kidole kile, maana wanakata bila ganzi. Na kama unavyojua kidole kina misuli nini,
Wanatumia vifaa gani kukata hivyo vidole?
wana kama limkasi fulani likubwa, mfano wa mkasi fulani ile wanakatiaga majani. Unajua mikasi fulani ya kukatia majani kama design ile. Na ni mkali vibaya kwamba kibana ni akikandamiza kidole yani moja kwa moja lazima kikatike. Walinikata kidole gumba. Maumivu nilikuwa nasikia pale na damu zilizokuwa zinamwagika pale. Ase nikagaili kabisa kukata na kidole kingine. Kwa kama nikata kidole gumba pale ndio yani ni maumivu nilikuwa nasikia pale. Nikakata tamaa kabisa yani na ile tamaa ya hela nyingi ikawa imeishia pale.
Maumivu makali.
Maumivu ni makali makali mno kama unavyojua kukatwa kidole au mtu kijikata sehemu yoyote bila ganzi.
Ina maana wanakata kidole kabisa, wanatoa na mfupa huo.
Wanakata kwenye maungio yani kwenye zile joint za kidole wanakata pale. Nilikata kidole changu cha gumba cha mguu wa kushoto. Wakanikata nikawa nimegaili kabisa kukata kidole kingine. Kweli ukikata hawanaga mambo mengi na hela yako anakupa hapo hapo. Shida yao ni kidole tu. Kwa hiyo akawa amenipatia pesa yangu kwenye begi cash. Akawa amenipatia pesa yangu ambayo hela yenyewe ukichange kwa Tanzania sana milioni 92.
92 milioni.
Ni milioni. Kwa hiyo mimi nikawa nimefurahi japokuwa nilikuwa nasikia maumivu mengi kwa sababu nilikuwa nimetimiza lengo langu. Kwa hiyo ikabidi pale nifunge safari tena na kurudi, ila nilienda sehemu ya kubadilisha pesa. Yaani kuchange dola zile kwa kupata pesa ya Tanzania. Nikawa nimechange kiasi cha milioni 1 tu kwamba kufanya matumizi yangu yani ya safari, kulipa masuala nauli ya usafiri na kutumia tumia tu, na nikifika kwamba Tanzania nitumie tumie siku mbili tatu kabla sijachange ile nyingine.
Wakati huo dereva wako ulimkimbia kabisa, hamna mawasiliano kabisa.
Yaani na simu nilizima kabisa, sikutaka mawasiliano na yeye dereva wala mtu mwingine yeyote. Sasa sikujua kwamba alikuwa anatafuta kiasi gani. Kweli nikafanikiwa kutoka mle ndani na zile pesa. Japokuwa nilikuwa na hofu kwamba niliogopa watanifuatilia kwamba kuja kuchukua pesa zao. Yaani nikatoka pale vizuri mpaka nimeenda kuchange nikiwa salama kabisa, ni sikupata shida yoyote kwamba vibaka kwamba kunifuatilia na zile pesa na nini. Maana nilikuwa nimeweka kwenye begi, nikawa natembea nalo begi langu. Kweli nikatoka pale, ila kwa siku ile sikuweza kupata usafiri. Maana mimi si yani mtingo. Aka yani kwamba na magari mengi ambayo najuana nayo, madereva wa magari mengi ambayo kutoka kule kuja Tanzania. Nikawa nimeongea kwenye simu na dereva mmoja akaniambia kweli ipo Zimbabwe na wewe kule. Kwa hiyo ikabidi nifunge naye safari yeye. Ila kwa siku ile tuweza kutoka maana alikuwa anashusha mzigo. Akashusha akasubiri, kesho yake akawa amepakia mzigo mwingine kurudi nao huku. Ndio kesho yake tukaanza kufunga safari. Ila hali yangu ilikuwa ni mbaya maana sikuweza kwenda hospitali wala wapi.
Hakuna dawa zozote za meza labda za maumivu.
Yaani zaidi ya nilimeza tu panado. Ila hakuna dawa ambazo useme za kujitibu labda useme kidonda nifanye nini a. Ila pamoja nilikuwa na kidonda kile. Ila nilikuwa na buti langu ambalo nilikuwa nimeliandaa kabisa kwamba sikutaka mtu mwingine yeyote ajue mpaka nitakapofika Tanzania kwamba ndo nijitibie, hata kama watu wakijua, lakini nipo Tanzania, pesa zangu nishaziweka sehemu salama. Ndio lilikuwa lengo langu. Kwa hiyo ilinibidi nivae ile buti kabla hata sijakutana nao wale huyo dereva ambaye inibidi nirudi naye.
Mimi napenda kumuita faza, maana makamu kama faza wangu dereva. Ananichukulia kama mwanae. Kweli nikawa nimevaa ile buti. Maumivu nilikuwa nasikia ni makali kama unavyojua joto la kwenye kiatu. Kweli kesho yake tukafunga ile safari na kuanza kurudi. Tukiwa njiani sasa nikawa nazidiwa, maana nikapata homa kwa kile kidonda. Maumivu nilikuwa nayapata nilikuwa najua mimi tu na moyo wangu. Tukafunga safari mpaka siku ambayo tukavuka mpakani pale na kuanza kuingia Tanzania. Tukaingia kabisa Tanzania yani. Tukiwa njiani sasa nikawa nimezidiwa, nikawa nachemka. Wala vipi mbona hivyo? Maana muda wote nikawa kama na sweat. Homa kali ikawa imenipanda. Yule faza akasema vipi tukupeleke hospitali? Nikamwambia hamna tu faza. Tuendelee na safari, nikifika nyumbani nitaenda hospitali. Naona kabisa uko sawa afu nazidi kuzidiwa. Nikamwambia wewe acha tu mzee wangu. Wakawa nipatia nao panado. Nikameza tu panado pesa kutuliza. Ilifika usiku tukiwa njiani nikawa nimelala. Sasa katika kulala yeye alikuwa na utingo wake. Akamwambia mzee, mbona huyu kama simuelewi? Hayuko sawa afu anaumwa hataki kwenda hospitali. Kwani na nini? Ile begi langu nilikuwa nimeliweka mkononi mwangu nikilala nalala nalo. Ila kwa sababu na hali nilikuwa najisikia ile, nilikuwa najisikia vibaya na usingizi pia nilikuwa nao. Akawa amechukua ile begi kufungua na wakutana na zile pesa. Kwa muda ule mimi nilikuwa sielewi chochote. Ila baadaye sasa kufika na kufungua begi langu ndo nikaja kujua kwamba wao walifanya nini. Walipofungua wakawa wametoa pesa. Yaani sio zote, walibakisha ambazo nilikuja kuchange huko nikapata kama 500,000 hivi. Ina maana sasa walitoa pesa za chini zote zile, wakawa wameniwekea nguo. Juu wakaniwekea zile pesa ambazo wamezitandaza kwamba mtu kifungua tu hivi atajua kwamba pesa zangu zipo. Na kwa sababu nilikuwa na kama kiwewe kwa pesa kama ile ambayo nilikuwa nimeipata. Maana ni wiki mbili zilizopita tu hii issue imetokea. Kwa hiyo sikutaka nilipofungua sasa, baada ya kuamka nikawa nimefungua tu kuangalia kuchungulia zipo, maana nilikuwa naangalia pia kisirisiri, sikutaka kwamba wajue kwamba na pesa ile. Sasa nikaona zipo, kumbe wao wenzangu washanizidi akili. Wakawa wamezichukua zile pesa wamezihifadhi na upajua wao. Kweli mpaka tukafika, tukawa tumefika hapo, tukafika Dar es Salaam sasa. Wakawa wao wameenda na safari zao, mimi nikawa nimeshuka Mbezi nikaendelea na safari zangu. Nikatoka pale mpaka kufika nyumbani. Kufika nyumbani pale kwa maana nilikuwa ni mchache, ile milioni 1 ilikuwa haijaisha. Ikabidi niende hospitali, nikapata matibabu, nikajitibu. Sikuwa na haraka na ile pesa, nilikuwa nimehifadhi tu.
Kwa najua ipo.
Najua ipo pesa yangu ni ipo. Nikawa nimetumia tumia ile hela sasa baada ya kufika nikawa nimebaki na 200,000, nikasema sasa inabidi nikabadilishe pesa zangu sasa na mimi nianze kutanua. Naendelea matibabu mengine na naendelea kutanua sasa na pesa zangu.
Ufanye matusi.
Matusi sasa. Baada ya kufungua ile begi sasa nianze kuzitoa sasa zile pesa niziangalie vizuri. Ndio baada ya kuangalia, yani nafungua naanza kutoa zile pesa na najua ndo nikagundua kwamba juu ndo zipo pesa ambazo nilienda kubadilisha nikapata 400,000 tu. Pesa nyingine zote hazipo. Ndio nikagundua kwamba yule mzee na yule tingo wake kwamba ndo alichukua pesa zangu. Maana nilipotoka kule nilikuwa nimekagua pesa zangu zilikuwa yani zote, yani pesa zangu zipo kamili. Baada ya kushuka pale ndo pesa zangu zikawa zimepungua. Nikawatafuta sana wale watu, sikuweza kuwapata. Yaani mpaka hivi leo nawatafuta yani.
Yaani unawatafuta tu hivi hivi kwa kawaida.
Yaani nawatafuta na nasubiri.
Una namba zao labda za simu?
Namba za simu ninazo, ila napiga namba zao zote hazipatikani.
Maisha ya Bongo yalikuwa magumu kiasi hicho mpaka ukaamua kwenda Zambia, Zimbabwe.
Kwa kweli maisha ya Bongo ni magumu kama mwenyewe unavyojua. Japokuwa nasema magumu sio kwa wote, kwa sababu kila mtu ana riziki yake na kila mtu ana uwezo wake na pesa zake. Ila kwa upande wangu ni magumu, maana safari yenyewe kama unavyojua safari za kwenda nje sio za mara kwa mara. Itokee ukipata mzigo ndo mnaenda. Na pia ikizi, maana na watoto wawili. Ana mambo kibao na wazazi wangu wananitegemea ambao hawajiwezi. Na kama unavyojua yani kwamba pesa siku zote huwaga haitoshi.
Vipi kuhusu familia sasa, uliwaaga wakati unaenda kwamba bwana naenda kutafuta hela, naenda kukata kidole huko, ama walikuwa wanajua tu ni loti zako za kawaida za kutembea na maroli, magari makubwa?
Kwa kweli sikuweza kumwambia mtu yeyote.
Na baada ya kurudi sasa ukiwa huna kidole kimoja, ni kipi ambacho uliweza kuwaelezea?
Baada ya kurudi ndo ilibidi sasa niwaambie, na nilitaka niwafanyie surprise pia. Kwa sababu ningemwambia mtu yeyote, ningemwambia wife wala ningemwambia labda ndugu yangu yote. Na imani wasingeweza kukubali na wangenizuia.
Ila
Endapo kama ungerudi sasa ungefanikiwa na hizo hela ungezipata ziko salama na bado uko na kidole hivyo, lawama hazingekuwepo kama ungekuwa na hela.
Kama unavyojua, yani lawama sisi kuwepo zaidi ya furaha tu. Kama unavyokuambia bosi anuniwi, mwenye pesa ndo anafurahiwa.
Kwa sasa unawashauri nini sasa vijana wengine ambao wanaona hiyo ni kama fursa kwenda Zimbabwe kukata vidole wapate pesa?
Labda kuna kauli ya kwanza naweza kusema kwamba wenyewe nakwambia riziki ya mtu ni riziki ya mtu. Kama ipo ipo. Unaweza kusema labda ndo wakati wangu umefika, nasubiri nini, labda niende na mimi nikakate nipate hizo pesa. Unaweza ukaenda ikakutokea kama ilivyotokea mimi kijana mwenzenu kwamba umeenda unakata, mwisho siku unakuja unabaki mlemavu, una kidole na pesa umekosa. Unajua, kwa hiyo yani mimi siwashawishi kabisa kwamba mtu mwingine akaona hii ndio njia sahihi ya kutoboa kwake yeye. Hapana. Sio njia sahihi kabisa kwamba Mungu akikupangia wakati wako umefika, umefika. Bado bado. Kwa hiyo mimi naona sio njia sahihi ya kutafuta pesa kwa design hiyo. Tukomae.
Una mpango kabisa wa kwenda kumalizia kidole chingine hata cha mwisho?
Hapana, hapana. Yaani tukomaeni tu jamani, naomba tukomaeni.
Maumivu ni makali ama kwa sababu tumeibiwa?
Tuache na kuibiwa kwamba ni maumivu ni makali. Maumivu ni makali mno. Na kuibiwa ndo nachangia zaidi. Maana maumivu ni makali, lakini ningekuwa naziona pesa zangu zipo natumia ninavyotaka mimi, maumivu nahisi angekuwa yamepungua kidogo. Yaani yasingekuwepo. Hata kama ningekuwa nasikia maumivu, hela si ipo bwana, choma hata masindano tu ya kutuliza maumivu. Ila yani kikubwa ndo hivyo kwamba Mungu akikupangia kama riziki yako ipo ipo, wakati wako ndo huu ndo huu, utatoboa. Na sio kufanya shortcut ya maisha kama hii niliyofanya mimi, na mwisho wa siku nabaki naguza kidonda na sijui nitapona lini. Mwisho wa siku naweza hata nisipone kabisa. Unaweza kujua kwamba ndo sasa akili imenijia sasa hivi kwamba labda ndo njia ya kufa kwangu, unagusa kidonda kisichopona.
Maumivu.
Maumivu ni makali, ni makali mno. Na ninavyokuambia hata hiyo pesa nyingine ilivyo change, lakini yenyewe haipo mpaka sasa hivi.
Huna kitu.
Sina kitu. Yaani ile imepotea kama upepo.
Pole sana.
Asante bro.